Kheri katika ulimwenguni, ili kheri ipotee kabisa. Sitofahamu Nabii Isa au Yesu alikuja akaondosha shari akaleta kheri, lakini kwa limit fulani. Nabii Isa au Yesu alikuja akaondosha shari iliyokuwa imewekwa na Mayahudi na viumbe wengine wabaya, akaleta kheri na Mola akamjaza kheri. Lakini amekuja huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ambaye ni kukamilisha kazi ya Nabii Isa ama ya Yesu. Kazi ya Yesu imekuja kukamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu akimsoma our prophet, mtume wetu, ataona haya anayozungumza si ya urongo, kitarehe na kiakili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaanza kuweka watu sawa, yule mnyonge akampandisha daraja na yule ambaye kwamba yeye ni mtukufu akamshusha daraja kidogo, ili wapate mlingano. Yaani wewe mnyonge ambaye umedhoofishwa sana huko chini, panda juu kidogo, na yule ambaye kwamba amejiona yeye ni mtukufu sana amepita mipaka, teremka chini kidogo. Kwa hivyo tuwe level moja, tufanye kazi moja. Sasa kwa kupanga hayo, wakaenda wakamtilia fitna Makureshi pamoja na Mayahudi, wakashirikiana wakaenda Ethiopia. Ethiopia ni Afrika, na Afrika ilikuwa ndio sehemu ya amani. Amani haikuwa kwa Mayahudi wala kwa Waarabu, ilikuwa kwa Waafrika. Ethiopia walipoenda Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawafuata hawa Makureshi kwa kushirikiana na Mayahudi kwenda kuatilia fitna. Manake yatakikana ifahamike, dini ya Kiislamu si dini ya Waarabu. Kuna siku nimezungumza vizuri kwa makini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, our Prophet Muhammad, ndio mtume wa kipekee ambaye ana damu ya Kiafrika. Mtume wetu Muhammad ndiye mtume wa kipekee katika wale mitume maarufu ambaye ana damu ya Kiafrika. Bibi yake akiitwa Hajara. Hajara mwasomeshwa nyinyi mashule, lakini maficho mwambiwa kijakazi. Yaani Hajara kijakazi alimzaa mtume Nabii Ismail. Lakini Sara ni mwanamke mwema, mwanamke mtukufu kwa sababu alimzaa Ishaq. Ishaq aliendesha kizazi cha Waibro ama wa Mayahudi. Lakini Ismail, wote wawili ni watoto wa Ibrahim alayhi salam au Abraham. Huyu Abraham alizaa Ismail wa Hajara, na huyu Ishaq mamake ni Sara. Lakini watu waambiwa kwamba huyu Sara alikuwa mwanamke muungwana, Hajara alikuwa kijakazi. Lakini tunataka leo tuzungumze tuelewane. Kulikuwa na mfalme dhalimu kama tutakavyokueleza, akiitwa Numrud. Katika history iko, akiwa alikuwa ni mtu dhalimu, akawateka wote wawili, alimteka Sara akamteka na Hajara. Kwa hivyo Sara naye pia alikuwa kijakazi na Hajara alikuwa kijakazi. Lakini huyu Sara kwa sababu alikuwa ni mke wa Nabii Ibrahim wakati ule, hakupata kumtia katika ujakazi. Lakini Hajara alikuwa hajaolewa na Nabii Ibrahim, akamchukua akampatia huyu Sara. Yaani wote walikuwa ni watoto wa kitukufu. Huyu Hajara wao ni Egypt, Misri. Walikuwa katika wafalme wa Misri, wa Egypt. Huyu Numrud alitembea ulimwengu mzima katika wale makafiri waliotawala ulimwengu, mmoja ni Numrud. Akaenda akamchukua akawaua wale viongozi, kisha wale wengine akawateka wanawake na watoto wadogo. Katika waliotekwa Egypt na huyu Numrud ni mama yetu Hajara. Ndio alipokuja huku akataka kumfanya mabaya, Mwenyezi Mungu akamuonesha miujiza, mambo ya ajabu, hakuweza kumwingilia. Manake lilikuwa ni jitu la matamanio ili Numrud. Yaani mwanamke yote ampataye mrembo, mzuri, mtukufu watakulala naye. Lakini hawa wanawake wawili Sara na Hajara, Mwenyezi Mungu alimpokonya nguvu zake zote, akajua kwamba hawa watu ni watu wakubwa, hawawezi kufanywa upuzi. Ndio akamchukua huyu Hajara akampatia Sara, ati ni kijakazi, lakini ni mfalme, atoka kwenye ufalme. Kwa hivyo hatuwezi kusema huyu Hajara ni kijakazi, ingawa katika history ya dhulma, kwa sababu huyu ni Mwafrika na Waafrika siku zote unyanyaswa, basi tukaambiwa tena, tukafundishwa mashule kwamba mama yetu ni kijakazi kwa sababu yeye ni Mwafrika. Yule Sara yeye ni muungwana kwa sababu atokamana na Mayahudi. Hiyo ni nukta ya kwanza nataka tuielewe. Kwa hivyo tukiendelea, huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Amezaliwa na amezalika na Hajara, kwa sababu Hajara ndo alimzaa Ismail. Ismail akawazaa kizazi cha mtume mpaka kusikia kwa Abdullah. Huyu ni Muhammad bin Abdullah, yani mtume wetu huyu Muhammad ambaye ni mtume wa Afrika, ni mtume wa Mayahudi kwa sababu babake ni Ibrahim, ni mtume wa Waarabu, Abdullah ni Mwarabu, ni Mquraishi. Sasa ina maana huyu mtume ametanganya damu zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametanganya damu zote. Ukiwa ni Mwafrika, mtume wako ni Muhammad. Ukiwa ni Mwarabu, mtume wako ni Muhammad. Ukiwa ni Myahudi, mtume wako ni Muhammad. Ikiwa ni Muhindi, wako mbele pengine tutapata zaidi, lakini tuache tuko hizi kabila tatu: Afrika, Wazungu, Waarabu. Wote lazima umfuate Mtume Muhammad. Alipokuwa amepangiwa njama, baada ya kuweka usawa, amepangiwa njama au wawe, Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia liyaktuluka, wataka kukuua, au yukhrijuka, au akutoe pale mjini, kwa sababu wasipate kuharibiwa ile mambo yao mabaya. Wayamkuruna wayamkurullah, ama wakufunge tu, wakufunge sehemu, au wafanya vitimbi na Mola avitangua vile vitimbi vyao. Sasa walipofika, yeye na rafiki yake kipenzi chake aitwa Abubakar, Abubakar Siddiq, walitoka pamoja. Walipofika sehemu fulani katika yani jabali moja la juu, anayepanda hapo ni mwanamume tu, yani mwanamume kwa sawa ndio aweza kupanda, lakini mwanamume hivyo hivyo ovyo ovyo, ambaye hata kama ana mazoezi, lakini hayo si mambo ya mazoezi, hayo kuna kitu chaitwa energy, taqa. Kuna uwezo Mola Subhanahu wa Ta'ala kukupatia wewe. Waweza kuwa na mazoezi kila siku, lakini ukaambiwa utembee hapa na shela ukashindwa. Lakini kuna mwingine ambaye hana mazoezi, lakini kwa hilo Mola akampa taqa, akampatia hiyo energy akapanda. Kwa hivyo baada ya kupanda hapo, wale makafiri wakaenda mpaka katika hiyo pango, katika hilo jabali, wakaangalia, wakaona kama kuna njiwa na kuna ndiwa na ankabuti. Ankabuti yule anayefuma kama nyumba vile, au buibui kwa lugha ya Kiongo. Sisi kwetu kwa kangabuti au ankabuti hivyo hivyo Kiarabu, lakini buibui. Sasa wakasema haiwezekani hapa kuna buibui alafu aingie mtu, kwa sababu hiyo ni inayatullah, hiyo ni kazi ya Mungu kuifanya kwa siku moja, kwa masaa fulani au kwa madakika. Wakaona hapa haiwezekani. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake Abubakar waangalia wale Makureshi. Hata Abubakar akamwambia Mtume, mmoja akinyanyua macho yake, akiinua macho yake kuangalia huku atatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma dhannuka ya Abubakar ithnain Allahu thalithuhuma, wadhania nini ya Abubakar? Watu wakubwa wawili ambaye wawili watatu wao ni Allah, hawezi kufikia. Adauna lan yasilu ilaina binafsin wala bilwasita la qudrata lahum ala isali sui ilaina bihali min alahwal, maadui wetu hawezi kufikia kwa sababu tuna Mola, tuna Rabbun Rahimun Karimun Ghaniyun, yani hahitaji kitu Mola wote. Kwa hivyo hawakuwaona, ndio wakateremka wakarudi zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake Sayyidina Abubakar wakafuata njia, wakaelekea Madina kwenye usalama na kwenye amani. Walipotembea wakaenda mpaka wakafika sehemu moja ya mama mmoja aitwa Ummu Ma'bad. Huyu Ummu Ma'bad alikuwa ni nana wa Kikureshi, mwanamke mzuri ambaye atambulikana katika ile familia za Kikureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameshikwa na kiu pamoja na Sayyidina Abubakar, wakaomba maziwa. Ummu Ma'bad, sikizeni maneno mazuri sasa. Huyu mwanamke aitwa Ummu Ma'bad akamwambia hawa mbuzi na ng'ombe wote washatoka, hakuna hayawani hapa ambao anaweza kuwakamia ukapata maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si yule mbuzi huko, yani mbuzi kigonda hivi, yani amekonda wala hajazaa huyo mbuzi, ambaye yule mbuzi yuko, yani ni asbabu tu Mola uziweka. Basi wakajaribu kuvuta vuta ile matiti yake, akatoka maziwa. Yule mwanamke akashangaa, akasema huyu si mwanadamu wa kawaida. Ikiwa tuambiwa Yesu alikuwa akiwafufua watu waliokufa, alikuwa akiwapoza wale wenye mbalanga wa vipofu, akiwafanya wakiona. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha vitu ambavyo ni yani havina roho asili yake, au huyo hayawani ambaye kwamba alikuwa hajawahi kuzaa na kisha amekauka amekonda, Akatoa maziwa, ndo akanywa yeye na Sayyidina Abubakar, kisha wakawabakishia na wao. Basi Umu Mabad imani ikamwingia. Walipoondoka wale wakenda zao, mume wake alipokuja akamhadithia mume wake, akamwambia wamepita watu wawili, sura zao nzuri, hasa huyo mmoja ni mzuri zaidi, wamefanya moja mbili tatu, ile tulioeleza. Ule mume wake akamwambia basi huyo ndiye huyo anahitajika kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakafuata, akawa tayari ashaamini, ashakuwa na imani. Wakaenda wakaingiwa na imani, wakaislimu kwa sababu ni mtu wa kheri na wao ni watu wa kheri. Tumeanza mwanzo tukasema kuna Waislamu ni majina tu Waislamu, lakini kuna ambao sio Waislamu, imani zao ni nzuri, nyoyo zao nzuri safi. Kwa hivyo hao ndio watawataka wa Waislamu, hao ambao sio Waislamu lakini roho zao nzuri, urafiki wao, ikhlasi yao, ukweli wao, hao wakiingia kwenye Uislamu ndo na Mola ataridhika zaidi. Wale ambao kwamba si wazuri na wao Waislamu, Mola awasafishe, awatengeneze, awabakishe.
Amin.
Maanake tuambie watoke, hakuna mtu kuingia huko kisha kutoka huko, ni kwenye neema na kwenye usalama. Wakaenda Mtume na Abubakar mpaka wakafika sehemu nyingine, wakakutana na mtu adui ataka kuwadhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua. Kuna shujaa mmoja akiitwa Dafur. Huyu alifuata, manake kulitolewa zawadi nono mwenye kumpata Mtume na Abubakar, akaleta vitu vao, kwa sababu hao ni watu wataka kuleta kheri. Akaleta vitu vao viwili, atapewa ngamia 100, ambao ngamia mmoja kwa leo nadhani ni 50,000 60,000 nadhani, na pengine zaidi ya hapo. Manake ng'ombe
Laki kadhaa.
yaweza kuwa ni malaki simwana, yaweza kuwa ni 100,000, 200,000 ngamia leo kwa bei ya leo. Sasa mtu atapewa ngamia 100, piga hesabu, sijui ni milioni ngapi ama trilioni ngapi?
20. 20.
Milioni 20. Mwenye kuleta vitu vya hawa watu wawili ili kheri isienee duniani atapewa milioni 20 takriban kwa uchache. Wewe utakubali? Ikiwa wewe ni mtu mwema utasema si chochote, ni upuuzi. Lakini ikiwa ni mtu mbaya na utapata hiyo tuzo, bila shaka. Akafuatwa huyu bwana, akaenda akawaona hao huyo Dafur. Alipowaona, alipowakurudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mtume, akamwomba Mola wake amkifie shari yake, yani shari yake isiwafikie basi, lakini asidhurike.
Utawala maarifa.
Yule ngamia, ule farasi wake akaingia kwenye shimo. Hakuna shimo pale ile sehemu, lakini akaingia katika kama shimo kwamba hawezi tena kutembea. Basi ule bwana akapiga makelele kumpigia Mtume, yeye atakuwaua, na Mtume akamwombea Mungu, ya Rabbi, yani mpe nafasi. Akatoka akafuata tena, yani badili ya yote aliyoyaona hayo aliyoshuhudia ni hayo shari ikienea au imeenea. Akawafuata tena, akaingia tena kwenye shimo tena lingine ambalo hakuna mashimo, tuelewe hapo. Yani ngamia ule farasi wake akazama, akamwambia Mtume, nakupa ahadi, ukiniombea tena Mungu nikatoka, nitakunusuru na mimi sitakutaja na nitarudi zangu salama. Ule akamwombea Mungu, kisha akamwambia, na wewe kuna siku utakuwa Umeislimu, bado wako mwanzo mwanzo hajaislimu, kafiri, utakuwa Umeislimu, utavaa bangili za Kisra za Iran. Iran ilikuwa wakati huo kama Amerika, na sisi insha Allah taala tutapata mambo mazuri kutoka Amerika, kutoka Uingereza, zitaingia katika Uislamu. Na zimeanza watu wengi Amerika Uislamu na watu wengi Uingereza Uislamu, kwa sababu wamejua ile kheri iliyo. Basi yule bwana akaombewa Mungu, Mtume na Sayyidina Abubakar wakaendelea mpaka wakafika Madina salama salmini, wakapokewa vizuri na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafanya mambo mazuri ya economy pale Madina, akafanya mambo mazuri ya jamii, akafanya mambo mazuri ya kidini. Maana kuna dini, kuna na economy, kuna na jamii, zote zitatu muhimu. Na mtu yeyote ambaye ana manufaa ya dini, ana manufaa ya economy, ya iktisadi, ya biashara, na ana manufaa ya kijamii, basi huyo ndo mtu mwema. Ndio alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar. Angalia mfano mmoja tu huyo Sayyidina Abubakar. Unajua tukitaja mtume yake ni kubwa zaidi, lakini Sayyidina Abubakar alipowaona Waarabu wamwadhibu Mwafrika, yeye Abubakar ni Mwarabu, ni Mkureshi, Lakini alipoona Waarabu wamwadhibu Mwafrika akiitwa Bilal. Huyu Bilal kama tujuavyo alikuwa ni Mwafrika na alikuwa ametawaliwa na Makureshi, yani ni mtumwa wao. Akawa roho yake haikuweza, akaenda kwa Mtume akamwambia, mimi nina uwezo wa kumnunua Bilal. Mtume akamwambia, nenda kamnunue na umwache huru. Akaenda akanunuliwa Bilal, akaachwa huru. Kwa hivyo Uislamu ndio umewakomboa wa Afrika, Uislamu ndio umewakomboa wa Afrika. Lakini wazungu wako, wazungu wema na wazungu wabaya. Kwa hivyo tusichukue tu kwamba huyu mweupe, huyu na nyesinga, huyu ni mzungu, ukamwona yeye ni bora kuliko wewe Mwafrika, ukajidharau. Wewe ukiwa ni Muislamu na roho yako ya Kiislamu, au ni Mkristo na roho yako ni ya Kiislamu, basi wewe ni mtu mwema, mtu mkubwa. Zidi kumwomba Mola wako mema na mazuri kwa ajili yako na jamii. Mtume Sayyidina Abubakar akamnunua Bilal, amemnunua kwa sababu ya kumwacha huru, hakumnunua kwa sababu ya kumtumia. Akatoa pesa nyingi, fikiri kama laki kileo 300,000 4, 5 hivi. Akamwacha huru, akamwambia nenda, kwa sababu ya Mungu tu nimekuacha, nimekununua utoke katika udhalilifu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekamilisha safari yake, amefika Madina salama, akaombwa, kila mmoja amuomba yeye ateremkie kwenye nyumba yake. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tupendwe. Hatuwezi kupendwa kama alivyopendwa yeye, lakini tupendwe angalau na watu wema. Watu wabaya wakituchukia haina shida, lakini watu wema watupende na sisi tuwapende, tupendane. Akaombwa kila mmoja amwambia Rasulullah, nimekutayarishia nyumba kwangu. Mtume akamwambia la, mwacheni huyu ngamia, atakapokupiga magoti atakuwa yeye ndo ameambiwa na Mola, yani sio ni mimi, kaonekana nina mapendeleo au nina interest na mtu fulani, lakini huyu ngamia hawezi kufundiwa kitu wala hajui hapa Madina, ni mwanzo kuingia Madina. Kwa hivyo da'u naqata fa innaha ma'mura, ndio yale tunaambiwa kwenye hijra, mwacheni ngamia, ameamrishwa. Nani alomwamrisha? Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndio amemwamrisha ile nyumba ya amani zaidi itakayo kuteremka. Ndio ngamia akaenda akapiga magoti katika nyumba fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapa ndio nitateremkia mimi. Si kwamba ati ni tajiri wala huyu ndiye mwenye uwezo, lakini Mola ameniambia niteremke hapa, kwa sababu mitume hawafanyi jambo bila ya amri ya Mola wao. Mtume yote hafanyi jambo pasina kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnaosoma sasa, tumeambiwa al-ulamau warathatul anbiya, wale wanaosoma dini ni mawarithi wa mitume. Muonyeshe uaminifu, muonyeshe ukweli, muonyeshe ikhlasi na jamii, muwe watumwa wa jamii, sio mabwana wa jamii. Kila anayesoma dini lazima akubali awe mtumwa wa jamii, sio bwana wa jamii. Kisha baada ya kuwa mtumwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe hukutukuza, mwenyewe Mola hukutukuza. Lakini ikiwa wewe utakutia kalamu ili wewe wakuliwe ustadhi, basi ushakuwa mtukufu, basi utadhalilika, kwa sababu sio syllabus, sio manhaj ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaosoma dini, tuisomea dini kuitumikia jamii, kumnusuru anaitumia unga, kumnusuru anaitumia bangi, kumnusuru anaitumia mabaya, ambaye hataki kuoa iwafanya machafu tu. Huyo ndiye wewe umepewa kazi umnusuru, umuokoe kiumbe kama huyo. Wewe mwenyewe mwanzo ujiokoe, ujinusuru, kisha uokoe na hao wengine. Tumeambiwa mambo matano, tumalizie. Mambo matano lazima kwa mitume kupatikana. Tutasoma katika tauhidi vitabu vidogo. Al-amana, mwanzo uaminifu, lazima uwe mwaminifu. Ikiwa wewe unataka kumrithi mtume kweli, hata ukaiba shilingi 20 kwa mama au kwa baba, mwambie mama, nilikuibia shilingi 20, hilo tu. Mara pili utakuwa na hofu kwa sababu ya kumwogopa yule mzazi wako na Mungu. Utakuwa unataka kuiba, utasema mimi ishatabidi nimwambie. Kwa hivyo al-amana, uaminifu, walfatana, na uwekevu. Usikubali kusomeshwa kitu na mwalimu ukiwa hukukielewa. Lazima uwe mwekevu. Ukiwa kitu kuelewa, muulize ustadhi, mwambie bwana, mimi hapa sijaelewa, mpaka uelewe. Ukiambiwa ulikuwa yonda zamani, muulize huyo mwalimu wako akusomeshao huko, sio jina. Mwambie ilikuwa vipi yonda? Yonda unamkia yasa mkia wangu likatika vipi? Akufahamishe mpaka liingia akilini. Lakini huku wewe umefundishwa kwamba Wewe ulizaliwa hivyo hivyo na baba yako Adam kule, kwa sababu tunajulikana si wa Afrika, masomo haya ni Afrika tu, leo zunguni hakuna tena. Sasa Waafrika huonekana walikuwa mayonda, lakini sisi bado hatujaitambua mayonda, manyani, manini hao. Kwa hivyo mwambie ilikuwa vipi zile nywele zangu za uyonda zilikwenda wapi, na wewe zako zilienda wapi? Kisha na ule mkia ulisumuka vipi, wakati gani? Kisha tusomeni pia yote masomo biolojia, tuone tofauti ya huyo gorila na huyo yonda na binadamu, tofauti yao biolojia, maumbile alivyoumba Mungu, si uso tu, kuangalia zote maumbile ya asili. Sasa bwana, waambiwa kwanza ni amana, uaminifu. Ukiwa wewe una uaminifu basi unalifaizika. Kisha na uwekevu, usikubali kusomeshwa jambo ambalo hulielewi. Kisha wa tabligh, tunao ndugu zetu ambao wafanya tabligh, na hawa wafanya tablighi ndio watu wenye kuikomboa nafsi zao, hawalali majumbani, hawalali kulala msikitini. Na tablighi yani kufikisha dawa, hata kama ni aya moja umeijua ifikishe. Umesoma madrasa, namna ukitaka kula usome dua gani, ukaenda mwambie mama na baba pia, usile mwanzo mpaka tuseme bismillahir rahmanir rahim, na tukimaliza kula tuseme jambo kadhaa, ndio inaitwa tablighi. Kwa hivyo amana wal fatana wal tabligh, kisha wal isma, kujihifadhi. Kujihifadhi sio kujihifadhi mbele ya watu, na kwa siri pia, ikiwa huko na mtu lakini uko na Mola wako. Tulianza darasa letu la kwanza, Mtume alimwambia mtoto mdogo tu Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya ghulam samillah, ewe kijana, mwanzo ukitaka kula sema bismillahir rahmanir rahim, kisha wakul biyamini, utumie mkono wa kulia, mkono wa right ukitaka kula. Kuna wengine mpaka leo utumie mkono wa kushoto. Kisha wakul mimma yalika, ule kile kiliyoko karibu yako wewe, sio peleke mikono huku na huku mpaka wazee wako wabizi, wengine wataka ile nyama ile wameilenga, ndio inyakue ile nyama waliolenga wao. Waachie wenyewe watu wazima, na wewe kile ulichowekewa na Mola wako na tuendelee nacho. Kwa hivyo mambo manne hayo ni muhimu tuwe nayo na tuyahakikishe kwamba tumeyafanya. La mwisho ni kwamba huyu mtume amekuja kuleta kheri duniani, amekuja kusafisha shari iliyoko duniani, na yeyote atakayekwenda kinyume na kheri, yeye mtume hayuko na yeye. Yeyote mwenye kwenda usawa na ile kheri, basi mtume atakuwa yuko na yeye. Kisha kuna hizo zinazojengwa zaitwa taqat, yani energies, yani power ambazo mtu wa kawaida huwa hana hako nazo. Kuna vitu ambavyo Mola hukupatia ukiomba akikujibu, ukitaka jambo hukupatia, ukiliomba jambo baya liondoke, Mwenyezi Mungu hukuondoshea. Hizo hupatikana kwa sababu ya kufuata dini. Ukianza asubuhi, ukiamka usome Qur'ani, usome nyiradi, jioni usome, kwa sababu Mtume alisoma dua tu akamwapiza huyu shujaa wa Waarabu wote. Kwa hiyo shujaa wa Waarabu, Mtume alisema, alimwombea dua kidogo tu ndo akazama. Na wale Makureshi waliopanga njama ili watakumaliza watu 40, walitaguliwa makabila 40, yani mabarobaro 40 wa kabila mbalimbali, yani wampige pigo la mtu mmoja, ili hawa Banu Hashim kina Abdul Muttalib, kina Hamza, kina Abbas watakuwa hawawezi kudai damu, kwa sababu damu imegawanywa kwa makabila yote 40 ya Makureshi. Lakini Mtume akasoma tu, waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun, kidogo tu, yani tumewafinika macho yao, tumewafinika akili zao, hawawezi kuona. Wakalala, wameenda kama watchman, yani kumlinda Mtume asitoke na wamalize, wakalala wao. Alfajiri Mtume akatoka na Sayyidina Abubakar, yani akatoka nyumbani kwake akampitia Sayyidina Abubakar, akamwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib amelala hapa kwake. Nafikiri darasa lililotangulia mmezungumziwa hayo. Akamwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib amelala katika firasha yake, ili kuwapumbaza wale wakija kuangalia waone kuna mtu amelala. Akatoka Mtume akampitia Sayyidina Abubakar nyumbani kwake, wakafuatana, wakatoka wamelala, yani hawakumwona kama Mtume akitoka. Wakiamka hiyo alfajiri, wakiangalia wamwona mtu bado yuko, wakiingia wakavunja mlango, wakienda kutaka kumuua Sayyidina Ali bin Abi Talib ndio yuko macho, hakulaliki siku ile, kwa macho akaondosha ile nguo, wakamuona huyu ni Ali, ndio Regret, wakaona kwamba haya mambo ni ya Mungu, haya mambo si yetu wala si ya Makureshi wala si ya Waarabu. Wakamwacha, wakamsomea barua Sayyidina Ali, wakatoka wakaenda zao, wakatoa habari kwamba hayuko huyo mtu, yapelekeshwa na Mungu. Huyo ndio Muhammad bin Abdullah ambaye ni miracle zote au maajabu yote, mambo ya ajabu yote anayo yeye. Inshallah taala, madamu bado mwezi huko na wiki itakayokufuatia tutaendelea na hiyo hijra tumalize. Na vile leo tuna hijra rasmi baada ya Ishai, tutapokea maswala. Nimesikia kuna maswala yalikuwa yako, tutajibu hayo mwanzo, alafu na nyinyi Masimba mtauliza maswala yenu tuyajibu inshallah taala.